Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Mheshimiwa Makamu wa Rais Isidore Mpango, Baba mwakilishi wa mkuu wetu Baba Mtakatifu Angelo Accattino, Askofu Mkuu, Mheshimiwa Makubi, mshauri Rais, Mheshimiwa Wahashamu mnaokuwa hapa nyote, ndugu zangu na mama na baba na wote wenye mapenzi mema ambao mmefika leo hapa kuja kunipokea. Kwanza nianze kwa kuwaletea salamu kutoka kwa Baba Mtakatifu ambaye tulipokuwa tuna umana masikio akasema wanakusalimu wa nyumbani Tanzania, naye akasema ukirudi huko wasalimu. Kumbe anawasalimu. Pili, nipende kuwashukuru sana upande wa serikali ambao umewakilishwa na Mheshimiwa Makamu Rais, amekuomba kwa unyenyekevu kabisa Samia kupenda kwamba naye ashiriki kwa moja au nyingine katika dhifa hii fupi ya kunipokea hapo ninaporudi nyumbani, napotua kwenye uwanja wetu huu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na imefanyika hivyo. Nipende vile vile kushukuru upande wa pili kanisa kwa kuandaa mapokezi haya, kushirikiana vizuri kabisa na uongozi wetu hapa nchini. Niwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa, sio leo tu, tangu ilipotangazwa kwamba mimi nitakuwa miongoni mwa hao ambao wataingia kwenye jopo la makardinali tarehe 9 mwezi wa 7, zimekuwa sala nyingi sana, salamu nyingi sana ambazo tumezipokea kutoka sehemu mbalimbali, sio tu kanisani bali hata serikalini na kwenye jamii yetu ya Tanzania, kitu ambacho kwa kweli kilinipa moyo na kikaniimarisha. Ningeweza kuogopa nikasema, sasa hii kazi vipi, afadhali nisikubali. Baada ya baki ukardinali huwa hauulizwi, basi ningesema ni sasa. Lakini basi ninyi kwa kweli yale yote ambayo nimeyasikia, nimeyapata kutoka kwenu, yamenitia moyo sana. Mpaka tulipokwenda Roma huko siku yenyewe hiyo ya tarehe 30, Watanzania tumekuwa ni Watanzania bila kujali huyu Mtanzania sijui mfupi au mrefu, Mkatoliki sijui Muislamu, walikuwepo wengi mchanganyiko kule, hata balozi wetu kule Ufalme Muislamu, wote tulikuwa pamoja. Mimi nawashukuruni sana, nisiseme mengi, asanteni sana kuja kunipokea, na niwaombe kila mmoja katika imani yake muendelee kuniombea ili kazi hii niliyokabidhiwa niweze kuifanya kweli kwa uaminifu na niweze kuyaleta hayo maendeleo ya wanadamu kwa ujumla, tukianzia hapa nyumbani Tanzania kwa ujumla, kimwili na kiroho, baada ya hata huko nje tutakapokwenda iwe ni hivyo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.